Kwa producer ni dada yangu Mona Lisa, na wote wanataka, wote wanakuwa wanataka.
Na ni jinsi tofauti, lakini
Yaani nataka kuelewa
wote wanakutaka wewe mtu mmoja na
tatizo liko upande mmoja au yani ni hivi, kwa sababu producer sijui nani wengi wanaume, si ndio? Si ndio? Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo kwa mfano wa producer wengi ni wanaume, unakuta mstulu wote wanataka.
yani
Je,
camera person, yani ni kwamba kama alivyosema dada Natasha hapa kwamba wanawake wapo wenye uwezo lakini nafasi hawapewi.
akiwa mwanamke
Kwa hiyo viongozi wanabakia kuwa wanaume katika vikundi, katika mashirikisho. Wewe angalia tu hiyo krimu hapo mbele, wanawake wapo lakini nafasi hawapewi.
Kwa hiyo ndio wanaotaka hoja.
Hao wanataka ona wengine na wengine, hao wanataka na wengine na wengine. Kwa hiyo matokeo yake kuna ile hali ya wanawake kurudi nyuma, kwa sababu anajua nikiitwa kwenye filamu, nikifika pale ili nipate nafasi wote watataka, sasa nitagawaje? Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa sisi tunaomba haya yawekewe kanuni na yasimamiwe ili kusudi tupate wanawake wengi kwenye fani, kwa sababu wapo wanawake wazuri ambao wanafanya kazi vizuri na wanajituma vizuri. Swala jingine ni tunaomba sasa, kutokana na hayo mambo ya rushwa ya ngono, ukatili na vitu kama hivyo, ili kuwafanya wanawake wajiamini kusonga mbele kwenye fani, tuwe na dawati la jinsia kwenye hizi mabaraza na kwenye baraza, kwenye bodi na maeneo mengine ambayo wanawake wanafanya kazi, ili kusudi mtu anapobakwa, anapoombwa rushwa ya ngono iwe rahisi kwenda kuzungumza sehemu husika. Lakini pia tunaomba mafunzo ya copyright kwa watoto wa kike. Dadangu Doreen pale, tunaomba sana kwa sababu wengi hawafahamu haki zao, ndio maana wanaingia huko kwenye rushwa za ngono na vitu kama hivyo. Lakini pia nataka kuambia kwamba PCCB wana sheria kwamba ukikamatwa na rushwa ya ngono kosa lake linahesabika kama uhujumu uchumi. Sasa tuwe makini. Asante, ya kwangu ni haya.
Okay.